Baadhi ya majirani ambao wameshuhudia tukio hilo wanasema mtoto Paulo Haule ambaye ana umri wa miaka 6 alipotea katika mazingira ya kutatanisha, ambapo wananchi wa kijiji cha Peramiho A kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani hapa walifanya jitihada za kumtafuta mtoto huyo mpaka walipofika katika nyumba ambayo mtoto huyo anaishi na kufukua shimo la takataka ambalo lipo katika nyuma ya nyumba na kumkuta mtoto huyo amefukiwa akiwa tayari ameshafariki.
Mazingira yake sema ndo sikuwa nao sana jirani, ila yeye alisema mtoto wake alikuwa amepotea toka alivyoenda shuleni, alikuwa hajarudi.
Walifika polisi hapo jana, basi tukashikana kwa pamoja kuangalia hiki na kile, kutafuta hapa na pale, baadaye tukapata tumishi kumbe mtoto amefukiwa hapa.
Kwa tukio hili kwa ujumla limetusikitisha wadau wote wa kijiji cha Peramiho pia na vijiji jirani, limewasikitisha kwa kiwango kikubwa.
Mpaka sasa bado hatujabaini sababu maalum iliyopelekea mzazi huyu kuweza kumnyonga mtoto, isipokuwa nilichoweza kupeleleza na kujua kwa haraka haraka, inawezekana ni kuto kuipenda familia ya mwenzake, kwa sababu aliyetenda tukio hili nasadikika ni baba wa kambo. Watoto hawa aliwakuta kwa mama huyu ambaye alikuwa anaishi naye. Kwa hiyo hatuwezi kujua ni sababu hiyo, aidha ni wivu wa mapenzi, labda mama huyu ameendelea kuwa na mawasiliano tena ya karibu na baba yule aliyezaa naye watoto hawa. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi, lakini kisa kamili bado hatujatambua.
Jeshi la polisi mkoani Ruvuma limethibitisha kutokea kwa kifo hicho na kwamba sasa linaendelea kufanya taratibu zingine za kuwafikisha watuhumiwa mahakamani. Mimi ni Mawazo Mwijengo, Azam News.